Sasa hapo kwa kifupi, bila kupotezea muda, hapa ninaelezea juu ya kifo chake. Juzi tarehe 15 huyu mzee alikuweko hapa kanisani, na alipokuwa yuko kanisani hapa alikaa pale walipokaa wachungaji. Hapa kulikuwa na shughuli ya watoto ambao walikuwa wanahitimisha sherehe za watoto. Alifanya huduma zote, akawaambia vijana wakaendelea na ibada hapa, wakaendesha kama ilivyo desturi. Na walipoendesha ile ibada, baadaye aliondoka. Kuna mama mmoja alisimama maeneo haya hapa. Yule mama alikuwa anasumbuliwa na macho, akajieleza. Baada ya kujieleza yule mama, ndipo alisema tutakufanyia maombi baadaye. Alipomaliza ile ibada ilipokwisha, alienda kumfanyia ibada ya maombi pale ofisini kwake. Alipomfanyia yale maombi, ibada ilipoisha, akaondoka akarudi kwenda nyumbani kwake. Alipofika nyumbani, ndipo akakumbuka kwamba kwa sababu kuna mkutano wa vijana wa CS unaendelea, ikabidi sasa amuite dereva kwamba ninakuomba unipeleke huko mkutanoni ili niweze kwenda kuhudhuria ule mkutano. Alipofika kwenye mkutano, yule mhubiri aliyekuwa anamhubiri akamwambia, mzee, ninakuomba tafadhali, kwa sababu umekuweko hapa, kuna watu waliookoka, naomba uje uwaombee wale. Akasimama mzee akaenda kuwaombea wale watu. Hatimaye wakaona kwamba kwa sababu muda ulikuwa umeenda, kwa sababu ilikuwa ni kama kwenye mida ya saa 11 kuelekea saa 12, ndipo akaondoka kwenda nyumbani kwake. Sasa alipofika nyumbani, kwa maelezo ya mama, alikuwa katika hali ya uchovu sana. Si kwamba alikuwa anaumwa, lakini alipojaribu kumwambia akasema hapana, mimi sijisikii vizuri. Akatamani, akasema natamani nilale. Kwa hiyo akaenda kulala. Alipolala, mama akajaribu kumuomba kwamba nakuomba uamke ule chakula, ilishindikana. Alipokuwa amelala pale, akasema ninaomba uniongeze blanketi lingine. Akamfunika blanketi la pili. Baada ya kumfunika blanketi la pili, ikawa sasa ni usiku nao unazidi kuendelea. Alipomfunika na imefikia muda kwenye muda wa saa 5, mama naye kwa sababu alikuwa amechoka, naye akajipumzisha. Lakini anasema baadaye usiku alipokuwa amelala, akakuta mtu amemgusa mkono, akaamka ili amwangalie. Anakwenda kumwangalia, akakuta yule mtu amekwisha kutoa macho yake, ameinua. Akajaribu kumwita akashindwa, mwita ikashindikana, jaribu kuomba haikuwezekana. Ndipo akamrudisha yale macho ambayo yalikuwa anatazama, hatimaye akamfunika blanketi, mzee akawa amefariki. Lakini kwa maelezo mengine, kabla ya kufa alikuwa amemwambia mama kwamba ninaomba usiogope. Alimsema sana, usiogope, usiogope.